Mgombea ubunge wa jimbo la Temeke kupitia chama cha ACT Wazalendo, Sheikh Ponda Issa Ponda amechukua rasmi fomu ya kuomba kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Sheikh Ponda alikabidhiwa fomu hiyo na msimamizi wa uchaguzi wa manispaa ya Temeke, Fortunata Shija. Tukio hilo limeashiria hatua ya mwanzo safari yake ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Akizungumza mara baada ya kupokea fomu hiyo, Sheikh Ponda alisema kuwa endapo atapata ridhaa ya kuteuliwa kushinda nafasi ya ubunge, atashirikiana kwa karibu na wananchi wa Temeke pamoja na wabunge wengine wa ACT Wazalendo ili kuleta mageuzi yenye manufaa kwa jamii. Kwa mujibu wa Sheikh Ponda, kipaumbele chake kitakuwa kuhakikisha kuwa wananchi wa Temeke wananufaika na maendeleo ya kijamii na kiuchumi kupitia ushirikiano wa karibu kati ya viongozi na wananchi. Sheikh Ponda ni kiongozi anayetambulika sana katika jamii ya Kiislamu nchini Tanzania. Amekuwa katibu wa jumuiya ya taasisi ya Kiislamu, nafasi iliyomweka mstari wa mbele katika kutetea haki za kijamii na kidini kwa muda mrefu. Katika kipindi cha nyuma amejulikana kwa kutoa kauli na misimamo mikali kuhusu masuala ya kijamii na kidini, hali iliyomweka mara kadhaa kwenye mjadala wa kitaifa. Mwezi Juni 2025, Sheikh Ponda alijiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo na kupokelewa hadharani kama mwanachama na kiongozi wa kisiasa. Uamuzi wake wa kuingia kwenye siasa kupitia ACT Wazalendo ulielezwa kuwa ni hatua ya kushirikiana na wananchi katika ngazi ya kisiasa na kupeleka mawazo yake ya mabadiliko bungeni. Kwa sasa yeye ndiyo mgombea anayepeperusha bendera ya ACT Wazalendo katika jimbo la Temeke katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Hii ni Cawabe News.